Bana. Mimi ndo nachukulia kama hivyo.
Kwa namna ambavyo unavyoona ushindani nje ya Afrika, Master J, unaona ambacho unakizungumza sasa hivi kwamba you guys mnafanya kazi nzuri, mna compete vizuri ndani ya Tanzania, lakini nje ya Afrika tunatiatia huruma na hata mziki hautupi kile ambacho tunataka kukipata. Na watu na kuna vijana wanakurupuka nao wanabishana na Master J. Wanabishana naye. Ila unadhani kwa unavyoona na kwa mipango ambayo ipo kama walivyozungumza kwako, unahisi tukienda hivyo ambavyo tunavyoanza, ni lini unaona tunakuwa na sisi tunajaza ma O2 Arena, tunamwona Marioo pale kapiga kijiji mzee wangu. Ushanielewa? Yaani mtoto platform huyu hapa kawakalisha New York pale.
We still have a long way to go. We still have a long, long way to go kwa sababu nadhani bado hatujajua yani nini kinatupasa kufanya ili kwenda huko. Tunahitaji muda wa kujifunza bado. Yaani hicho ndio kitu ambacho mimi naweza kukisema. Tunahitaji muda wa kujifunza ili tuone namna gani tuweze kufika huko, lakini huko ni mbali sana yani. Na kama hatusikilizi vizuri na kujifunza hatutoenda kabisa yani. Hakuna mtu ambaye anaweza kufika tena. Inabidi tutulize akili zetu, tukubali kukosolewa, tukubali kujifunza, tukubali kupokea ukweli. Unajua kuna muda mwingine ukweli unauma sana. Kuna namna ambavyo wewe kama sio mwelewa huwezi kupokea ukweli katika namna ya kujenga. Utapokea ukweli ukiwa unajua ni ukweli, lakini wewe hutaki kukubali kama ukweli. Sasa ukikataa kama huo ni ukweli, kuna namna wewe unashindwa kujifunza hapo yani. Kwamba Mr. Unajua zile ukiambiwa ukweli unabisha. Kwa hiyo tutulie, tujifunze, tukubali hali halisi kwamba tuna safari ndefu ya kwenda na kuna vitu vya kujifunza ili kufika huko tunapotaka kufika. Kuna vitu ambavyo vinatupasa sisi kufanya ili kufika. Tuvijue ni vitu gani na tujaribu kuanza kupractice taratibu taratibu ili tufungue hiyo milango ya huko. Yes.
Kwa nini umemzawadia ili sasa la kizushi ile? Kwa nini umemzawadia platform gari?
Kwa sababu nimetaka kumuonyesha kwamba mimi au sisi kama management tunaamini katika yeye. Kwa tunawekeza kwa sababu tunaamini katika yeye. Sasa kama sisi tunamwamini yeye, inabidi ajiamini mara 10 ya sisi tunavyomwamini. Kwa hiyo inabidi atuonyeshe namna ambavyo anaweza kudeliver. Yes.
Uhusiano hizi ndio watu wanaweza wakaacha kusikiza vitu vya msingi wakasikia wakaenda kupost hivi vitu. Kwa ni serious na tunachokiongea. Kibiashara, uhusiano wa Marioo na Paula kwanza unasaidia, lakini pia hilo ni swala, ni sehemu A. Sehemu B, unadhani tangu Marioo ameingia kwenye haya mahusiano kinidhamu anapungua au anaongezeka?
Mimi nadhani mahusiano yamekaa sana kwenye upande wake wa yeye maisha personal. Unaelewa vizuri. Marioo ni kijana ambaye kila siku anajifunza kwenye maisha na maisha, kwenye maisha ya kawaida na maisha ya kimapenzi. Kwa nadhani sasa hivi yupo kwenye ungo ya yeye kuanza kujifunza namna gani inabidi awe mkaka ambaye anatokea vizuri mbele ya I mean, mkaka ambaye anaonekana yupo kwenye mapenzi na yupo kwenye biashara. Kwa namna gani ambavyo inabidi aji position kwenye biashara yake isiharibu mapenzi, na namna gani ajiposition kwenye mapenzi yake isiharibu biashara yake. Kwa sasa hivi nadhani yupo kwenye kipindi cha yeye kujifunza. Umeona bwana, na mimi naona haiathiri chochote. Itafikia wakati kila kitu kitakuwa poa kama ambavyo tunajua. So mimi sioni kama inaathiri chochote yani.
Aba, swali letu la mwisho, tunataka utuambie wewe unavyoijua maana ya Bongo Flava.
Maana ya Bongo Flava yani ni flavor za Bongo. Yani iko very clear. Ni flavor za Bongo. Ladha za kinyumbani sasa, unaelewa vizuri. Ni ladha gani ndio tunasikia mabongo flavor, tuna muziki tunaita Bongo Flava kwa sababu ni muziki ambao tumetohoa vitu kutoka kwenye muziki ya watu, tumetengeneza vitu vyetu, kwa imeleta sound mpya.
Aba, nataka utuambie kuhusiana na kitu gani ambacho wewe unataka kuwashauri wadau, watu wenye label wanataka kuja kuinvest kwenye hii biashara. Kunao wasanii wana struggle kila siku, wajui wanafanyaje kufika ambapo mpo nyinyi leo. Iwe kama sehemu unatutolea ya ndani kule unatupa. Nini tufanye ili at least Tufanye kitu mbele ya watu na tupewe pia hela.
Niliongea pia hivi last time kwamba kwanza kabisa you have to believe in yourself, kwa sababu kama wewe hauamini kwenye wewe, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuja kuamini kwenye wewe. Kwa hiyo kuna namna ambavyo usifanye kitu kwa sababu umekuwa charged na mtu, yani mtu amekusifia kwa wewe ndio unafanya kwa sababu umesifiwa. Usitegemee sifa kutoka kwa mtu ili ufanye kitu. La vizuri bwana. Kuna muda mwingine yani inabidi ufanye vitu vyako mwenyewe, kwa sababu ukitegemea kusifiwa kuna muda mwingine hausifiwi. La vizuri bwana, kwa sababu pengine ukubwa wa jambo ambalo liko ndani yako wote ambao wanakuzunguka ni wadogo kuliona. Kwa kuna namna ambavyo inabidi wewe mwenyewe ujione mkubwa kabla watu wengine hawajakuona mkubwa. Unaelewa vizuri. Kuna wengine wanaweza kushangaa wanasifiwa kwa sababu labda wewe ukaona kama kwa maana hawa wakubwa kushinda mimi. Kumbe pengine hawa wanasifiwa kwa sababu hawa wanawasifia wana level sawa ya maono, na ndio maana wao wameona kama wao ni wakubwa, lakini kumbe wewe kitu chako ni kikubwa kuliko wao ambavyo wanaweza kuona, ndio maana hawaoni ukubwa wako. So kuna namna ambavyo inabidi upush so hard kufanya ambacho unadhani wewe huyo ndo wewe. Unaona vizuri bwana, kuna namna ukibadilisha njia yako kumfuata mwingine unapoteza maana ya wewe kuwa wewe kwenye njia zako. So hicho ndio kitu ambacho mimi naweza nikawaambia watu, lakini pia tupende kufanya vitu nje ya box. Mara zote mimi ninafanya vitu vangu, yani nikiona niko watu 200 tupo hapa and then watu 199 wanakimbia huku kwenda huku, mimi siwezi kukimbia kwanza, lazima nistuke niangalie kwa nini hawa wanakimbia huku, and then niende akili yangu itakaponiambia niende. Hata kama itanifaa niende huku peke yangu, watu wengine wamekimbia huku, mimi nitaenda akili yangu itakaponiambia niende, kwa sababu siwezi kujua kama hawa wote wanakimbia kwa sababu wao wameamua kukimbia huku au kwa sababu wameona kuna vitu, kuna watu wanakimbia kwa wote. Pengine labda mtu mmoja tu na akili yake mbovu amefuatwa na watu wote 198 wamemfuata. Kwa hao wote wameenda na akili ya mtu mmoja, mimi nimeenda na akili yangu. Kwa mara nyingi napenda kufanya vitu nje ya box. Sipendagi kufanya vitu kwa sababu watu wanafanya, kwa sababu naamini vitu ambavyo vina maisha makubwa vinakuwa unique. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho mi napenda kuambia watu wasipende kurithi maneno. Kuna watu wanapenda sana kurithisha watu maneno kwamba unajua JR miayusho, and then mimi kabla sijakujua wewe kama ni miayusho tayari nishakuona ni miayusho.
Tayari nimekupunguzia huko huko.
Yes. La vizuri. Kwa hiyo kuna muda mwingine jaribu kufanya vitu kwa akili yako, jaribu kufanya vitu kwa moyo wako unavyokuambia, sio kwa sababu umesikia watu na vitu kama hivyo. Yeah.
E bana, hii ni documentary ambayo kama nilivyokuambia tutaitumia huko baadaye. Sisi tunaihifadhi kwa ajili ya kizazi kijacho, na leo ni tarehe 18 ya mwezi wa 7 2023 ndo tumeifanya ya kwanza rasmi kabisa, tumeidocument na mshikaji wetu Abbah Process tuko naye hapa, tumepiga naye story nyingi sana na natumai utayafahamu makundi mengine. Tuko na video directors utakuja kuwasikiliza, lakini pia hadi mapromota ambao tumekuwa tukisikia tukiuliza mapromota hawapo, tutawatafuta, tutaongea nao. Mimi naitwa Lwatan JR Junior kwa niaba ya timu nzima ya Maisha Remix, kwa maana ya na producer Blaze Ditila, Didi Diana Bandago, na kushukuru sana kwa wasaa wako. Till next time, stick where you are.